Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi al-aliyyi al-a'la al-waliyyi al-mawla alladhi khalaqa fa ahya wa hakama ala khalqihi bil mauti wal fana wal adhabi wan na'imi lil mauta wal ba'thi ila dari al-jaza wal fasli wal qada litujza kullu nafsin bima tas'a. Amma ba'd. Kwa jina la Allah mwingi wa huruma, naanza mazungumzo yangu haya pia nikimshukuru Allah tabaraka wa taala aliyekuwa juu na akawa juu zaidi. Namshukuru Allah tabaraka wa taala mwenye upendo na mwenye kupendwa, ambaye kaumba maisha na akawahukumia waja wake kifo na kuisha na adhabu na neema ya waliokufa, na kuwafufua kuwaelekeza kwenye nyumba ya malipo na kuwahukumu na kuwakatia kesi ili alipe kila nafsi kwa lile ililotenda. Naam, bila kusahau salawatullahi wasalamuhu ala khairi khalqihi almustafa man ittaba'ahu naja wa talibul huda min ghairi sunnatihi katalibi thalji min iblisa fi ladha. Sala za Allah na salam zimshukie kiumbe bora aliyechaguliwa. Kwa kweli atakayemfuata mtume huyu ameokoka, na atakayetafuta uongofu kinyume na sunna za mtume huyu ni mfano wa mtu aliyetafuta barafu, kiwi kimemkoromea, akimuomba Bwana Ibilisi, kwenye moto wa Jahannam ladha. Hawezi akakupa hata maji ya moto, hawezi. Acha kumuomba barafu, acha kumuomba maji ya kawaida. Kwa kweli baada ya utangulizi huyu tayari nimeeleweka ninaelekea wapi, lakini niweke wazi zaidi. Nimefikiwa na audio za shekhe wetu Shekhe Misigaro, Allah muhifadhi, na ndugu yetu Abdul Hashim, Allah amsuluhishe na muongozi, za kuhusu kaburini kuna adhabu au hamna adhabu. Nimefata dibaa yao kwa utulivu na kutokuwa na haraka. Naweza nikatoa ushauri mwingine dibaa kama hii ikifanyika hata siku nyingine, kwa kila mtu atajaliwa kunisikiliza. Hii debaa ingeleta matunda zaidi lau vitu viwili vingewekwa kwenye sahani kabla ya debaa. Kwa muono wangu, kitu cha kwanza inabidi wale wenye kufanya debaa, nataka niwe munsif, yani niwe mwadilifu. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, kumchukia mtu au kutokuwa na muono mmoja na mtu isikufanyi ukawa hauna uadilifu. Mimi nitakuwa mwadilifu kwa kweli insha Allah. Hii debaa ingekuwa na matunda mengi lau pangepatikana vitu viwili. Kitu cha kwanza, anayehalifu jambo linalojulikana kwenye dini ya Kiislamu kwa dharura, lazima kila mtu analijua na Muislamu wa kawaida, adhabu ya kaburini kuwepo. Angeulizwa, je, wewe unakubali vitabu vya Kiislamu kinyume na Qur'ani au hauvikubali? Bila shaka jibu lake, sivikubali vitabu vyote vya Waislamu isipokuwa Qur'ani tu. Hilo ndio jibu lake na nitatoa ushahidi baadaye. Lau ili jibu angelitoa waziwazi kwenye kikao, ingebidi tumwambie sasa, we Qur'an unaifasiri vipi? Angedai kwamba naifasiri Qur'an kwa Qur'an. Kama gisi ulimi wake umetamka, na tutakuja kuyaweka yote hayo tu kwenye utangulizi tu. Bali haya madai si sahihi kwamba nafasiri Qur'an kwa Qur'ani, bali ila al-aql aqrabu minhu lil-iman, ila al-aqli au ila al-aqli Aqrabu minhu ila al-iman. Bali ukichunguza kwa uzuri zaidi deba yake utakutana anaifasiri Qur'ani kwa akili. Anaifasiri Qur'ani kwa akili. Sasa hapa ili ingelikuwa wazi kuanza kwa mwenzetu kwamba anaitaka kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani au kwa akili yake. Lingelikuwa wazi hili tungefika tunadili naye kiakili. Tutalirudia hilo. Na jambo la pili ambalo lilikuwa linastahili liwe kwenye deba, hii deba isingelikuwa deba ya haraka haraka dakika 47. Na hili naliomba kwa deba zingine zote zitafanyika, hata mimi mtu yule atataka kufanya deba nami nitalimuomba hili, akikubali kwamba anakubali vitabu, kitabu cha atakubali kama anakikubali. Mtu yote atafanya deba na mimi nakubali hichi kitabu, au mimi nakubali vitabu vya tafsiri, nakubali vitabu vya tafsiri fulani, sikubali vitabu fulani. Tusiwe na haraka, vitabu vya tafsiri vihudhurishwe. Na leo kuhudhurisha vitabu ni wepesi, sio mpaka kuweka kwenye gari na vitabu na vitabu. Kompyuta tu inaletwa hapo, vitabu vyote vinakuwa viko hapo. Tusisemi kitu isipokuwa turudilie kwenye kitabu, tusome herufi kwa herufi, tutoke tumehakikisha. Hapo tayari deba itakuwa na matunda mengi. Unaona, Muislamu kibishana na asiyekuwa Muislamu, hujajua msingi wake anaotembelea ni upi, utachoka wallahi, matunda yatakuwa ni madogo. Kwani kwa sababu unaweza kubishana na asiyekuwa Muislamu, unamsomea aya za Biblia kumkenaisha, kumbe yeye ni mpagani, hakubali hata Biblia, si umechoka? Sasa unaweza ukabishana na mtu kwanza hakubali tafsiri hata moja, unampa aya au shahidi kwenye tafsiri na hazikubali hizo tafsiri, mnafika wapi? Hamtafika. Hili ndio limeona kwamba limesababisha deba isiwe na matunda zaidi. Na la pili, mkishajua mtu anakubali kitabu fulani, tumieni pumzi katika kusoma kile kitabu herufi kwa herufi, msiwi na haraka. Hapo limaliza mtu na mmefaidika nyote kwenye deba. Ikiwa wale wenye kufanya deba wawili wako na nia nzuri, na kama patakuwa ambaye hana nia nzuri, basi wenye kuwafuata wanafaidika zaidi. Hiyo ni nasaha ya kwanza nimependa kuitoa nikiipa nafsi yangu na kila mtu, nafsi yangu na nasaha hiyo nikiitoa kwenye nafsi yangu na kila mtu ambaye atataka kufaidika kwenye deba. Naingia kwenye jambo la pili, bado ngaliki kwenye utangulizi. Jambo la pili, naweza nikamnasihi ndugu yangu Abdul Hashim. Hii ni nasiha min qalbi al-akh ila qalbi al-akh, ni nasaha kutoka kwenye roho ya ndugu kuelekea kwa ndugu mwenzake. Ndugu yangu Abdul Hashim na kila ambaye yuko kwenye sampuli yako na mrengo wako, nimegundua hukubali hadithi, hukubali hadithi hata kidogo, na hilo liko wazi kwenye mazungumzo yako, na kila ambaye atakufata kwenye mukaddima wako tu, utangulizi wako wa hutuba tu moja au wa darasa moja au mazungumzo yako ambayo unayazungumza, herufi tu moja akikusikia ataona kama hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam uko mpingaji mkubwa kwazo. Na audio zako niko nazo nyingi sana hapa, sema tu hilo kwa sababu lina umuhimu, acha nilitoe tu ushahidi kidogo kwenye sauti yako.
Labda summun bukmun umyun fahum la yarjiun, vipofu na viziwi ndio watashindwa kuelewa. Mtume akipata wahi ni direct ndani ya Qur'an.
Mtume akipata wahi ni direct ndani ya Qur'ani, hakuna wahi wa hadithi. Hilo kulimfahamu ndugu yetu halingoji taab, haliombi kutaabika. Ndugu yangu, kama hukubali hadithi, maanake hukubali hata hiyo Qur'ani, kwa sababu Qur'ani hiyo hiyo ndiyo ilikuelekeza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye suratu An-Nahl aya ya 44. Allah akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, tukakushushia ukumbusho Qur'ani ili uwabainishie watu yale walioshushiwa. Abainishiwe wapi? Kwenye hadithi.
Sitaki kukutengenezea hoja za kukubali hadithi, sio mada. Mada ni kuhusu adhabu ya kaburi, lakini nitaka nifungue akili za kuonyesha kwamba ndugu, hata Qur'ani yenyewe peke haikubali, kwa sababu kukubali Qur'ani inalazimika ukubali hadithi. Sasa ndugu yetu hana cha Sahihi al-Bukhari, hana cha Sahihi Muslim, hana cha hadithi ambayo wamekubaliana Waislamu kwayo wote kama ni sahihi, hana cha hadithi sahihi wala cha hadithi dhaifu. Nimetaka tu nikuwekee tu wazi kwamba ndugu yetu hakubali hivi vitabu. Ikiwa hakubali hadithi, hakubali Qur'ani, Qur'ani haiko mwazi sana, lakini tutakuja kumnakish na yenyewe, tutamweka sawa au tutalibainisha hilo kwa ushahidi. Sasa vitabu vya tafsiri ndio atakubali vitabu vya tafsiri. Ukimletea Ibn Kathir, Qurtubi, Tabari, Shaukani, Ibn al-Arabi, hivyo ndio anavipiga kwenye kibambazi wazi wazi kama jinsi ilivyo kwenye sauti zake. Tutakuja kuliona na hilo, tutakuja kuliona. Lakini tu mimi naweza nikamalizia hichi kipande cha kwanza kumshauri ndugu yangu. Ukifungua Suratul Baqara, ikiwa kweli wewe ni mpenzi wa Qur'ani pekee, hukubali kitabu kingine, Allah tabaraka taala kwenye aya ya 3 anasema alladhina yu'minuna bilghaib. Anawasifu wacha Mungu ni wale ambao wanaamini ghaib, wanaamini yaliyojificha ambayo Allah hakutufichulia, miongoni mwayo mambo ya pepo, mambo ya moto, mambo ya kaburi. Mcha Mungu ni yule ambaye akisikia dalili kwenye Qur'ani au kwenye hadithi sahihi anasema kama jinsi Allah tabaraka taala alituambia kwenye aya nyingine, yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, wanasema tunayaamini yote yametoka kwa Mola wetu. Hiyo ni suratu Al-Imran aya ya 7, na katika suratu An-Nur aya ya 51 Allah akawasifu waumini, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Kauli ya waaminifu wanapoitwa kwa Allah na mtume wake wahukumiwe, kuhukumiwa kwa aina yoyote, ikiwa Allah na mtume watahukumu, kama ni kukata kesi, kama itakuwa ni hoja kwenye matamshi ya Qur'ani au ya hadithi, waumini wasemagaje? Tumesikia na tumetii, tumekubali. Kwa ushauri wangu wa kwanza kwako na kwa wengine wote ambao kwenye mrengo wako, mambo ya ghaib ambayo akili yako haiadiriki, inabidi ufanye istislam, inabidi ukubali hata kama akili yako haidiriki. Ndio maana nitakushauri kwamba jitahidi udhanie akili yako vibaya kuliko kudhania dalili vibaya. Dhania akili yako vibaya kuliko kudhania kwako dalili vibaya. Nikisema dalili nakusudia imma aya au hadithi au kauli ya ulama ambao wamekubaliana al-ijma. Na ndio maana Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akasema, man fakkara fi dhati llahi swara majnunan. Ukikaa unadadisi, unafanya bahthi, utafiti kwa akili yako bila kujisigamiza kwa dalili kwenye mambo ya Allah tabaraka wa taala, hasa ya ghaibia, yale ambayo Allah ameyaficha jicho aliyaoni, utageuka mwenda wazimu, kwa sababu akili haiwezi kuyadiriki hivi hivi mpaka ujisigamize kwa dalili. Na hili sitaki kulitolea ushahidi kwenye vitabu na dalili, lakini kwenye hii akili yetu ndio inatuhukumia. Kivipi? Wewe ulipokuwa kwenye masomo madogo, sipako tofauti akili yako ya zamani na akili yako ya leo. Ukifika kwenye chuo kikuu unakuwa ulifungukiwa kuliko ulivyokuwa kabla ya hapo.
Ukienda kwenye master unabainikiwa na unaakilika vitu ambavyo ulikuwa hauna navyo kwenye chuo kikuu. Hivyo hivyo kwenye doktora, hivyo hivyo mtu ukijongea kiumri. Kwa hiyo akili ituhumu, kwa sababu akili inabadilika, lakini dalili haibadiliki. Sasa acha mimi ni dili na hii dibaa yako Abdul Hashim kuhusu kipengele cha kwanza, kipengele ambacho ni mtu hakubali kitabu hata kimoja cha tafsiri. Sikuletee kwanza kitabu hata kimoja cha tafsiri kwa sababu hukubali, kwa ushahidi ambao nitakuja kuutoa baadaye. Pia hadithi haukubali hata moja, kwa ushahidi ambao nitakuja kuutoa baadaye. Qur'ani na yenyewe peke unaifasiri kwa akili yako, wala si Qur'ani kwa Qur'ani kama jinsi ulivyodai, kwa akili yako. Hichi ndio kipengele na kiingilia hivi, maanake nadili na wewe kuhusu kufasiri kwako Qur'ani kwa akili yako. Kisha na mimi natumia akili yangu kufanyia diba katika hili. Sileti tena ushahidi wa kitabu, nitajichokesha. Naleta ushahidi wa akili kwa akili kama jinsi ulivyotumia akili. Kisha unisikilize kwa makini, na kama utakuwa na ikhlas na insaf, ukiona dalili ya nguvu basi jirejee, na kama si wewe kujirejea au mimi kujirejea, basi wenye kutupa masikio na akili zao wako wengi, maana wenye akili si wawili tu, mimi na wewe, wanaweza wakafaidika kitu hapa. Ushahidi wa kwanza wa kuonyesha kwamba hukubali Qur'ani kwa Qur'ani, bali unafasiri Qur'ani kwa akili yako, ndo huyo hapa, tukusikilize na mimi nikuletee akili yangu.
Kuwa ndani ya sura Ali Imran aya ya 185 inanipa utulivu zaidi na inanipa kujiamini na kusema kuwa kaburini hakuna adhabu yoyote ambayo binadamu anaenda kuipata mle ndani. Pale aliposema Mwenyezi Mungu, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Hii aya Mwenyezi Mungu amekusanya mambo yote yanayomuhusu binadamu katika ardhi: nafsi, kuishi, kufa, kulipwa, kuingia peponi au kuingia motoni. Bali Mwenyezi Mungu amesema hivi, kila nafsi itaonja kifo, lakini malipo yenu mtayalipwa siku ya Kiyama. Ambaye ataponeshwa na moto akaingia peponi, basi huyo amefuzu, manake ameshinda. Na hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni upuuzi mtupu. Hiyo aya inanipa utulivu na kujiamini kusema hakuna hesabu yoyote binadamu atahesabiliwa wala adhabu yoyote binadamu atapewa isipokuwa baada ya kuhesabiliwa siku ya Kiyama. Nawaza kwa hapa, naweza nikasimama.
Mmemsikia jinsi anafasiri Qur'an kwa akili yake, hakuleta aya nyingine inaonyesha kama maisha na muhusu mwanadamu ni haya haya. Ametumia akili yake, katumia akili yake ndugu yetu, wala hafasiri Qur'an kwa Qur'an, kwa akili. Kwa hiyo hapa inabidi tumjibu na sisi kiakili. Tena hii akili ambayo tutatumia, unajua dalili ya akili inakuwa na nguvu, kwa sababu dalili ya Qur'an na Sunna ni mpaka wasomi ndio wanaielewa, lakini dalili ya akili nao wasiokuwa wasomi wanaelewa. Hivi ni kweli maisha ya mwanadamu ni kifo tu? Tunaiuliza akili sasa, ya kwako na ya kwangu, na wewe umekuwa unatusikia. Kweli maisha ya mwanadamu ni kufa na kulipwa siku ya Kiyama na kuingia motoni au peponi, na maisha duniani ni hayo hayo, na kuishi duniani ni hayo hayo, ndio maisha ya mwanadamu. Ndipo ambapo mwanadamu anapitia pote kama jinsi alivyodai ndugu yetu. Kwa akili, akili haikubali. Kuna sehemu zingine amesahau ndugu yetu. Kila mtu mwenye akili anazijua, lakini ili nikufichulie na kuletea hizo sehemu Qur'an ndio imezitaja.
Sehemu zingine Qur'an ndio imezitaja. Kama ingekuwa ndugu yetu nafasiri Qur'an kwa Qur'an kama jinsi alivyonena kwenye audio yake itakuja huko mbele, angeleta aya zingine zikamsaidia hapo kumfasiria hii. Fungua suratu Al-Baqara aya 28. Allah ametaja sehemu ambapo mwanadamu pengine alikuwepo. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi mnamkufuru Allah na nyinyi mlikuwa wafu? Ha? Hapo hukupataja, wala aya suratu Ali Imran haikutaja hapo. Wa kuntum amwatan fa ahyakum, Allah kakuhuisheni, hakupeni uhai. Ni wapi hapo? Ni pale ambapo hatujakuja duniani, sehemu tumepita hapo. Kwa mujibu wa hii aya suratu Ali Imran, manake hapo unaweza kumkatalia mtu akikwambia kabla ya mathalan kama Abdul Hashim uko na miaka 30 au 40, mtu akikwambia kabla ya miaka 70 ulikuwa haupo, utamwambia hii aya suratul Baqara haikutaja, hii aya suratul Ali Imran haikutaja hilo, sikubali. Ukilikataa hilo, kila mtu mwenye akili atakwambia ulikuwa haupo ndugu yangu. Kila mtu mwenye akili anadiriki hilo. Wakati wa Adam tulikuwa tupo sisi wote. Hukupata hii aya haikupataja. Kwa mujibu wa kupeleka we Qur'an jinsi unavyoifahamu, inalazimika tukatae kwamba hicho kipindi cha nyuma tulikuwepo. Allah anasema fa ahyakum thumma yumitukum, kisha Allah akakuueni, thumma yuhyikum, kisha akakufufueni. Kuna sehemu nyingine umeisahau ndugu yangu, aya suratu Ali Imran haikuitaja. Fungua suratu Nahl aya 78. Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekutoeni kwenye tumbo za mama yenu hamjui lolote. Aya suratu Ali Imran haikuonyesha kama tuliwahi kupita kwenye tumbo. Sasa akija mtu akasema mimi hii aya maadamu haikutaja kama tulipita kwenye tumbo, mimi sikubali kama nilipita kwenye tumbo la mama yangu. Ukitumia hii aya ndugu yangu, utamjibu vipi huyu mtu? Utamkenaisha vipi? Lau ingelikuwa unatumia Qur'ani kwa Qur'ani, ungeziona hizi aya ukaelewa kwamba hii aya ya suratu Ali Imran haizungumzii maisha anayopita au sehemu anazozipita mwanadamu. Haikuzimaliza zote, imezungumza baadhi za kuhusu kufa na za kuhusu kulipwa siku ya Kiyama na za kuhusu kuingia peponi, kuingia motoni, na za maisha ya duniani ambayo yako na yana udanganyifu, na kuna maisha yengine ya tumboni hukuyataja wewe, na kuna sehemu nyingine tulikuwepo huko kabla hatujaletwa duniani. Si unaona sasa ndugu yangu, kama uko unatumia akili au ni kama tukienda kwa sampuli yako ya kutumia akili kwa akili, tutakuwa tumemalizana vizuri. Tunakuletea tafsiri ya Ibn Kathir, tunataka nini? Tafsiri ya Qurtubi tunataka nini? Tabari tunataka nini? Utakataa zote tutapiga kwenye kibambazi. Kwa hiyo twende kwa akili kwa akili, na akili yetu walillahi alhamdu iko salama. Kwa nini? Inatumiwa na inashindikizwa na dalili. Ama ya kwako inashikilia aya moja kisha inafasiri kivyake. Wewe kusema kama hii aya haikutaja maisha isipokuwa haya haya, kwa hiyo maisha ya kaburini na adhabu na neema hazikubaliki kwa sababu aya haikutaja. Basi tabidi na maisha ya tumboni yasikubaliki kwa sababu aya haikutaja. Akili zetu ni pungufu, ndugu yangu, ustadhi wangu Abdul Kashingo. Samahani, hilo jina nimesikia limezungumzwa limeponyokwa, Abdul Hashim. Akili zetu ni pungufu wallahi, zina mgongano mwingi sana, zina mgongano. Tukizitumia bila kutumia sheria, wallahi tutapotea. Huyu ni ushauri wa ndugu mpendwa kwa ndugu yake mpendwa. Hiyo hoja yako ya mwisho katika part 1, katika hii parti ya kwanza, yani ni kama nakupiga, yani kama nampiga mtu kofi amelala, pa amka.
Ni hoja kama haikumfungua mtu akili katika masala haya ya kaburi, ni kumwombea Allah dua, ni kumwombea kwa Allah dua, ila ni kumtandikia jamvi za kilio na kupiga sala ya takbira nne. Ndugu yetu katumia dalili ya kiakili ya kuonesha kwamba adhabu ya kaburini haipo, na amekariri kwenye sauti nyingi. Tumsikie ye mwenyewe kwa ulimi wake. Mimi sitaki kutafuta mashahidi washuhudie. Sauti hizi zinatembea. Haya, tumsikie.
Hakuna hesabu yoyote binadamu atahesabiliwa wala adhabu yoyote binadamu atapewa isipokuwa baada ya kuhesabiliwa siku ya Kiyama.
Mmemjisikia nyinyi wenyewe, hatutaki ushahidi. Hakuna adhabu yoyote mwanadamu atapewa kabla ya kuhesabiliwa siku ya Kiyama. Mwenyewe ndo kasema hivyo. Sasa nikuonyesha kama una mgongano wewe mwenyewe ndugu yangu. Mimi sitaki kukupa ushahidi. Hapa niko katika ile sampuli kwa sababu nisema hii deba yetu nitaigawa vipengele viwili. Kipengele cha kudili na akili na kipengele cha kudili na vitabu. Yaani maana yake hichi kipengele cha kwanza na kushikilia kama hukubali vitabu kama jinsi ninavyoamini kwako ninavyokufahamu. Na kipengele cha pili na kudhania khairi khairi kama umerudi kwenye vitabu. Nitakufanyia deba kwenye vitabu. Lakini hapa wewe mwenyewe umejihukumia. Watu wamekusikia. Tena hili hukulisema mara moja, umelikariri mara nyingi.
Hatoadhibiwa mtu isipokuwa akishahesabiwa siku ya Kiyama.
Hapo haya maneno ameyatamka kwenye ile audio dakika 47 kwenye dakika 36 sekonda ya 32. Mimi sikujibu kwa kitabu ndugu yangu Abdul Hashim, sikujibu. Nataka mgongano wako washuhudie watu, wewe mwenyewe ndio ujijibie, na mwachie Abdul Hashim ndio ajijibie. Msikilizeni.
Wala nudhiqannahum min aladhabi aladna duna adhabi alakbar la'allahum yarji'un, tutaonyesha adhabu ndogo kabla ya adhabu kubwa endapo wakajirejea wakatubu. Tizama tafsiri Tabari, inamaanisha adhabu ndogo ni matatizo ya duniani, kuhusu kuhangaika kwa nafsi, kutokuridhika na wenyewe uko navyo, mali zikuhangaishe, na Mwenyezi Mungu atulinde na hicho, kwa sababu amua kuchukua mambo ya kidunia wakaachana na mambo ya Mwenyezi Mungu.
Mmemsikia mwenyewe amejijibu. Allah amesema kwenye Qur'ani aya ya 21 Suratu Sajda, walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar, tutawaonjesha adhabu ndogo. Anasema kwamba adhabu ndogo ni ya duniani. Maana yake Allah anawaadhibu watu adhabu ndogo ya duniani bila hesabu, na yeye amesema kwamba Allah hawezi kumwadhibu mtu kaburini mpaka muhesabu. Sasa hii ya duniani mbona hesabu haijakuwepo? Au hesabu imekuwa duniani? Tuhadisie. Tuhadisie, tufasirie. Kisha kwa uroho wa mali ukazungumzia kwamba adhabu ya duniani kuhusu kuhangaika na mali na nini. Allah tupe mali. Subhanallah. Na hilo hukulitamka mara moja la kuhusu adhabu ya duniani. Watu kusikie pengine ili watu washuhudie.
Ibn Kathir na yeye mwenyewe anazungumza hivyo hivyo. Tabari anaitoa wapi? Anasema dhakara min man qala dhalik, wamesema nani? Hadathani Ali, Ali amenihadithia, qala fina Abu Saleh, Abu Saleh, wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna. Ibn Abbas anasema hii aya yaqulu, anasema wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna, tutawaonyesha adhabu ndogo. Ibn Abbas anasema maswaibu dunia, matatizo ya duniani, wa asqamiha, na uzito wake, wa balaiha, hapo tayari ameshasema na vitimbi vyake, mimma yabtali llahu biha alibad, kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu anampa mtihani mja, hata yatubu, mpaka pale atakapotubu. Yani Ibn Kathir anasema Ibn Abbas alisema, yani inamaanisha Ibn Abbas ndani ya Ibn Kathir anasema yani bila adhabi al-adna, kuhusu adhabu ndogo, masaibu dunia, ni matatizo ya duniani.
Mmemsikia mwenyewe, maswaibu dunia wa asqamuha, misiba ya dunia na magonjwa yake, japokuwa yalifasiri na uzito wake. Asqamuha ni magonjwa yake, na hiyo nastahili uiweke dhamma madamu ushasema maswaibu dunia, inabidi yenyewe iwe Wa asqamuha wa balauha, so asqamiha wa balaiha, na hilo tutakuja kuliona baadaye. Almuhim, wewe mwenyewe umekiri kwamba misiba ya duniani, magonjwa ya duniani ambayo watu wanapata na matatizo na mabalaa ni adhabu ya Allah anawapa watu duniani kwa kuwakomoa kutokana na madhambi yao. Sasa tunakuuliza, aliwahesabilia wapi ndugu yangu? Kama aliwaadhibu Allah duniani watu hawajawahesabu, kwa nini asiwaadhibu kaburini hajawahesabu? Ukisema kwamba mimi nimenukulu kwa Tabari, Ibn Kathir, kutoka kwa Ibn Abbas na hao wote siwakubali, nimenukulu kwa hao lakini siwakubali, ukitujibu hivyo basi tutakwambia almas'alatu kama hiya, almas'alatu bihaliha, mas'ala yako pale pale. Tuambie hii adhabu al-adna, adhabu ndogo ni ipi? Maadamu humkubali Ibn Kathir, Tabari, Ibn Abbas hawakubali hii tafsiri yao, basi tuambie tafsiri hii adhabu ndogo ni ya wapi? Ukisema na wakubali hii tafsiri ndio naikubali mimi, ni adhabu ya duniani. Kwa nini wameadhibiwa duniani? Hawajahesabiwa. Ukisema ili watubie, mbona wako ambao hawakutubia? Kwa hiyo maadamu Allah tabaraka taala aliwajua wafanya maovu akawaadhibu duniani, basi atawajua hivyo hivyo wafanya maovu kaburini atawaadhibu. Ama ile hisabu ni kwa sababu mtu ajishuhudie kwa jicho lake kama hakudhulumiwa, lakini Allah anajua kila kitu. Au ndugu yangu, nakubali adhabu ya duniani kwa sababu unaiona kwa jicho. Kuna wakati mtu unamdhulumu pesa yake, anakuombea dua Mungu amkate mkono, unakatika mkono, dua imekubaliwa. Kuna wakati mtu unamfanyia khiana, maisha yako yanacheza na zorota, unateseka, unahangaika, unaumwa magonjwa makubwa makubwa, kansa, unaumwa yangine magonjwa mazito mazito. Na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria, bali Allah kwenye Qur'an kwenye sura Ash-Shura aya 30 Allah anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Msiba wowote unakupateni basi ni kwa sababu ya yale ambayo mikono yenu imechuma, na Allah anakusameheni mengi. Ukifungua sura An-Nisa aya 78 Allah anasema wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indillah qul kullun min indillah. Wakipatwa na tatizo na ubaya wanasema kwamba turudilie aya, wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indik. Wakipatwa na tatizo hao waovu wanasema haya matatizo ni kwa sababu yako wewe Mtume. Allah anawajibu anawaambia qul kullun min indillah, misiba yote, matatizo yote mnapata ni kutoka kwa Allah. Hapo nataka nitoe vumbi na nyuzi za tande tande ambazo zinaweza kuwa njiani zikamzibia mtu na moshi asioni vizuri, akaletiwa hoja kwamba hii misiba ni matatizo tu ya kibinafsi mtu duniani, stress. Allah anasema kul kullu min indillah, yanatoka kwa Allah. Kwa nini ewe Allah? Ma asabaka min hasanatin famin Allah, katika aya ya 79, wa ma asabaka min sayiatin famin nafsik. Unapopata tatizo, unapopata ubaya duniani ni kwa sababu ya nafsi yako imechuma mabaya. Na aya katika hizi sampuli ziko nyingi, lakini shahidi tu Allah anawadhibu watu duniani bila ya kuadhibu. Kwa nini? Ukikataa adhabu ya kaburini kwa sababu ni kabla ya hesabu, inabidi ukatae na ya duniani kwa sababu ni kabla ya hesabu. Umejigonga mwenyewe, umejijibu mwenyewe. Na ukikubali ya duniani inakulazimu ukubali na ya kaburini. Ukiniambia ya duniani naiona kwa jicho, ndio maana nimekubali, ya kaburini siioni, ndio maana sikubali. Aha, hapo ndio tumekupata. Tangia mwanzo ungesema ile neno tungekuwa tumemaliza. Maana yake wewe unakubali unavyoviona kwa jicho, usivyoviona hukubali. Na hiyo ndio kauli ya watu wa falsafa ambao walikuandikia vitabu vya kizungu ambavyo unaviheshimu na kuwashauri mashehe badili ya kwenda Saudia au wakitoka Saudia waingie katika hizo elimu zako za wakina Aristo, wakina Carlos Marco ambao tunaita kwenye vitabu vya dini Karl Marx. Hao ndio waliweka hivyo vitabu vya kumkataa Mungu kama yupo. Ndio unawahamasisha watu waende kusoma vitabu kama hivyo, vitabu ambavyo vimepigwa vita kwenye sheria, unavitukuza, unaviheshimu, unamwacha tafsiri Ibn Kathir, unamsema vibaya kama jinsi itakavyokuja huko mbele. Wallahu almusta'an wa ila Allahi almushtaka. Allah tusaidie, na tunamshtakia majanga kama haya yanapata Uislamu. Mtoto wa Kiislamu anawahamasisha watu waachane na mambo ya tafsiri ya ulama wa Kiislamu, waende kwenye Vitabu vya kina Carlos Marx, subhanallah, wakina Aristo, la ilaha illa Allah. Si aibu kwenye Uislamu kweli? Hii ni aibu kwenye Uislamu ndugu yangu.
Narejea kwa résumé, mimma khati'atihum ughriqu fa udkhilu naran, haina maana yake udkhilu nara, maana yake ni kaburini. Hapana, katika yale maji ambayo walizamishwa watu wa Nuh, ile pression ya maji ilicréer moto ikawaunguza. Ule ni moto, na ndio maana inasemekana albahru naru minan nari, hakika bahari ni moto kati ya moto. Yoyote yule ambaye amesoma masomo ya fiziki, ambaye amesoma, ndio maana tunaomba mashehe msiishie tu mambo ya nania ile kwenda Saudi. Jamani, someni basi hata na sayansi kidogo.
Unamsikia kisa anawashauri mashehe waende kusoma sayansi kidogo. Sasa yeye anajua kama sayansi ni mpaka kwenda kusoma Kifaransa na Kiingereza. Kisha anakubali kama watu wa Nuh wameadhibiwa hapa duniani kabla hawajahesabiwa. Jihukumie sasa. Ndugu zangu, msizani kwamba Abdul Hashim hizi fikra ni kwamba amezianzisha yeye, ana akili nyingi. Hapana. Hizi fikra walioanzilisha fikra kama kaburini hakuna adhabu, mbinguni hakuna Mungu, ni watu wa falsafa makafiri wakina Aristo. Na ndio maana kwenye vitabu vyetu vya dini hizi fikra zimenukuliwa zikapigwa vipondo. Anasema Imamu al-Qurtubi rahimahullah kwenye Tadhkira karatasi ya 115, ankaratil malahida wa man tamadhhaba min al-islamiyin bimadhhabi al-falasifa adhab al-qabr wa annahu laysa lahu haqiqa. Wamekataa wapagani wasiomkubali Mungu na baadhi ya kakundi ka watu ambao wamejinasibisha kwenye Uislamu katika watu wa falsafa wa kutumia akili kwamba adhabu ya kaburini hamna wala haina uhakika. Kisha al-Imam al-Qurtubi rahimahullah akaendelea kutoa hoja zao nyingi. Kwa kifupi, hoja yao ni hii ambayo tumefikia hapa na ndugu yetu. Wao wanakataa kwamba adhabu ya kaburini haipo kwa sababu haionekani kwa macho, kama jinsi nilivyokubainishia wazi wazi kama ndugu yetu huyu hana dalili yoyote kwenye Qur'ani wala kwenye kitabu chochote. Kusema aya ya Qur'ani sijui hakuna adhabu ya kaburini kwenye Qur'ani ni kujitetea tu. Lakini akija kwa Waislamu akawaambia Waislamu kama hatuwezi, mbona tukimfufua mtu atuone adhabu, hakuna watu watamkubali, hata hao wafasi wake wadogo ambao wako pamoja naye katika Jasmini, sidhani kwamba wanaweza wakawa pamoja naye. Watamwambia hapana, wewe umekufuru, mpaka tuone. Sasa inabidi apitie njia ya Qur'ani. Hiyo ndio hoja yao wametoa watu wa falsafa kwenye vitabu vyao ambavyo wanavisoma vya kizungu. Lakini hii hoja tunaijibu tu kwa jibu tu limoja la kiakili, kwa sababu hivi tuko tunaishi na akili, hatuishi kwanza na dalili wala na vitabu. Sikiliza hii hoja ndugu yangu. Anasema Imam al-Qurtubi rahimahullah, usikatai adhabu ya kaburini kwa sababu ukimfufua mtu haumuoni. Mfano ambao uko wazi wa kiakili na imani, bainana ahaduhuma yan'am wal akharu yu'adhab. Tuna wenye kulala wawili kwenye kitanda kimoja, tena unaweza kuwa ni kitanda cha sehemu nzuri pako kabaridi katamu, lakini mmoja yuko kwenye adhabu na mwingine yuko kwenye neema. Wala yash'uru bidhalika ahadun mimman hawlahuma min almuntabihin, hakuna hata mmoja ambaye anaona zile adhabu. Tukiwa sisi tumekaa watu wawili wako nalala hapo, wako kwenye ndoto, mmoja kwenye adhabu, mwingine iko kwenye neema, hatuoni, hatutaona. Thumma istayqadha akhbara kullu wahidin minhuma amma kana fi, kisha wakaamka kila mtu akatuhadisia ndoto yake. Tutuambia hapana, uongo, hukuona bana, sisi tulikuwa tunakutizama tukuona huyo moto unakuja kukuchoma, uongo wewe bana, tulikuwa tunakuona sisi tukuona matunda unakula. Haisikiliki Sheikh. Na nikumalize nikuonyeshe kwamba ndugu yetu dalili yake ya kwamba adhabu ya kaburini haipo ni kwa sababu hajaona kwa jicho, anataka kusadiki kwa toma. Dalili nishakuwekea wazi kama ndo penye anaenda, lakini acha nikuwekee wazi zaidi, msikilize hiyo hoja yake.
Aje Firauni ambaye amejiita kama yeye ni Mungu, Mwenyezi Mungu asimwadhibu hizo adhabu za kaburini, kwa sababu kila mtu anajua penye Firauni yuko kwa siku ya leo. Alafu watu wenyewe wamekubali juu yeye Mungu, ndio Mwenyezi Mungu akae yuko anawaadhibu ndani ya kaburi, japokuwa ni urongo mtupu. Juu Firauni ndani ya sura Yunus aya ya 92 alimwambia Mwenyezi Mungu alimwambia falyauma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfika aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafilun. Kuanzia leo tutakuponyesha mwili wako ili uwe ni mfano kwa wagararizi wenyewe wanakuja baada yako. Tatizo ni kwamba watu wengi kuhusu ishara zetu wameghafilika. Kama shekhe jana mmemuona kuhusu aya za Mwenyezi Mungu ameghafilika, na hili sio yeye mwenyewe, na wenyewe wanamtumaga na wenyewe wako ni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza sisi wote, na hii wala msishangae.
Umemsikia? Sushaona hapo. Liman khalfika aya. Kwanza ako usikasahau liman khalfaka aya, liman khalfika aya. Nasoma hivyo yeye Qur'an. Na visomo na kuga vingi, lau ingelikuwa ni kimoja katika visomo vingine tungeendelea tunamtuhumu. Lakini hapa tunachochukua ni kwamba anasema Firaun tunajua alipo. Maana yake iko juu ya ulimwengu, hatuo iko kwenye ulimwengu, haiko kwenye kaburi, haiko chini ya udongo, hatuoni adhabu. Ingekuwa anaadhibiwa tungeona moto gisu na kuja. Unaona hii? Yaani yeye anajua kama Allah kumwadhibu mtu kaburi mpaka aone kwa jicho. Hilo usilisahau, sisi tunatumia hivi sasa tunaenda na kwa akili. Usilisahau. Na hili amelikariri kwenye deba zake nyingi. Shekhe wetu Shekhe Misigaro anamnyamanzia tu, anamnyamanzia kwa sababu amehifadhi sehemu ya deba. Anataka, kuna nafasi alikuwa anataka kufika, lakini mwisho imemlazimu shekhe kumjibia kwa hikma, lau ingelikuwa amediriki.
Swali langu mimi ni kwa nini waadhibiwe watu wa Firauni ambao amejidai kuwa yeye ni Mungu, wakamkubali kama ni Mungu, kisha yeye mwenyewe amejiita Mungu, Mwenyezi Mungu asimwadhibu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwambia al-yawma falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfika aya, kuanzia leo tunakuponesha mwili wako ili uwe ni mfano kwa watu wenyewe wanakuja kabla yako. Mpaka hapo hatujaona kitu kinaitwa adhabu ya kaburini, na mpaka hapo inaonyesha kuwa ujira tutaulipwa ni siku ya Kiyama. Asalamu.
Tayari sauti yake iko wazi, hakuna mtu atapinga tena. Litakuna liman khalfika aya. Hivyo ndio kisa amekariri kwenye audio zake zote. Na hii aya iko na visomo vitatu, tutakuja kuliona hilo sasa, tutaishi naye kwenye vitabu hivi, tutaishi naye kwenye akili. Kwa kisomo cha kwanza litakuna liman khalfaka aya, na kisomo cha pili liman khalafaka aya, na kuna kisomo kingine liman khalaqaka aya. Na hivi visomo vyote tunavizungumza kwa maksudi, ndugu zangu. Wallahi, kuijua Qur'an lazima kwanza ujue kuisoma, ndio utaweza kuijua. Tutaizungumza vizuri, tutaiboresha sasa, tutaishi na vitabu na kufunua vitabu inshallah. Lakini hili kosa limetokea ndugu yetu kutojua kuisoma hii aya na tafsiri yake. Kisha anasema kwamba mashehe ndo wameghafilika kuishi na aya za Allah tabaraka taala. Subhanallah,
Unaona, watu wawili wanapozungumza, watu wanatusikiliza. Nilimuuliza swali, inakuwa aje watu wa Firauni, kwa sababu walimkubali Firauni kama ni Mungu, wenyewe waadhibiwe kaburini, alafu yeye mwenyewe amejiita Mungu? Mwenyezi Mungu aambiwe kuanzia leo tunauponesha mwili wako ili uwe ni mfano watu. Niliuliza hili swali na wala sikumuomba aweze kujibu.
Mungu alimuokoa Firaun. Unaona hiyo hali. Alimwokoa na nini? Hakufa Firauni, amekufa. Kwa hiyo yuko kwenye macho ya watu, hawaoni nyoka na malaika na moto na magongo, ndio maana yeye anaona kama Firauni haadhibiwi. Hili neno amekariri mara nyingi, na mimi nimependelea lirudi rudi, kwa sababu ndio kiini cha makosa na ndiyo dalili nyeti kwamba hawa watu hawakubali adhabu ya kaburini mpaka wajionee. Hapo pote shekhe wetu Misigaro anamvumilia, lakini hapa mwisho akashindwa kuvumilia. Sikilizeni majibu ya shekhe wetu.
Jamani, mtu neno kuna wakati linamtoka mtu linamjengea itikadi, sio mimi, sio nasema hilo. Wewe ndio unazungumza, umemaliza kuzungumza kuwa Mwenyezi Mungu anasema tutauokoa mwili wako Firauni, yaani maneno yake sio yangu, atauokoa mwili wake. Ina maana mwili wa Firauni umeokoka katika itikadi yake yeye. Tuanze kutambuana mapema. La pili.
Umesikia gisi shekhe amekujibia kwa hikma, kwa sababu aliona asual laysa fi samimi almawdu', swali haliko katika point. Aliona kilijibu kwa mapana tayari mtatoka nje ya deba, lakini acha mimi nichukue hiyo nafasi. Jibu ziko mbili. Jibu la kwanza, tayari watu wameshabainikiwa kwamba jamaa hakubali adhabu ya kaburini mpaka atumie kaida na neno la Kiswahili kusadiki kwa toma ni kujionea. Maadamu Firauni iko juu kwenye macho ya watu, ndio maana hasadiki. Kama iko naadhibiwa inakuwa vipi? Ye Firauni alitangaza uungu asiadhibiwi, tunamuona, hatuoni moto, hatuoni nyoka, hatuoni malaika, akisha watu wake maskini ya Mungu ndo wako wanaadhibiwa kwenye kaburi lake. Hilo ndo ambalo amezungumza, na sisi tushamjibu kuadhibiwa kwa mtu. Allah ana uwezo wa kumwadhibu mtu, wala hahitaji we uone wala usione. Allah ana uwezo wa kumwadhibu mtu, yuko hapo mbele ya macho yako, we uone, leo anapata adhabu. Mfano wa kulala unatosha, ushakujibia. Sawa. Mtu anakuja hapa, jini linamwangaisha, yeye analiona lile jini, wewe ulioni. Mtu anazungumza na jini, yeye analiona, wafumu, habari ziko wazi kabisa, wewe ulioni. Sasa jini limeweza hayo, Mungu ashindwe? Allah tabaraka taala aliyeumba mbingu na ardhi ashindwe? Ya subhanallah. Ibn Qayyim rahimahullah yuko na bahthi nzuri, si kufunua vitabu, nimeahidi kama sitafunua vitabu, lakini ni ile ile dalili ya kiakili inakamilisha hili. Anasema qad arana Allah subhanahu bilutfihi wa rahmatihi wa hidayatihi min dhalika unmudhajan fi dunya min hali naim. Allah tabaraka taala ashatuonyesha duniani mifano ya adhabu ya kaburini. Anasema fa innama yun'amu bihi au yu'adhab fi naumihi yajri ala ruhihi aslan wal badanu tabu'un lahu. Mtu kwenye usingizi wake huneemeka, huadhibiwa kwenye roho yake, lakini mwili unafatia tu. Wakati yakwa hata yuathira fil badani taathiran mushahada. Kuna wakati mtu kwenye ndoto inamwathiri, inakuwa ni nzito mpaka yani manake yanaonekana anapoamka. Fayara naimu fi naumihi annahu durib. Kuna wakati mwenye kulala anaota kwenye usingizi wake kama alipigwa. Fayusbihu wa atharu darbi fi jismihi, anaamka na anaona kwenye mwili wake athari na alama ya kupigwa. Wayara annahu qad akal au sharib fayastayqidh wa huwa yajidu athara at-ta'am washarab fi fihi. Kuna wakati mtu anaota kwenye ndoto yake anakula na kunywa, anaamka na anakutana athari ya chakula na kinywaji, anaisikia kwenye mdomo wake. Wayadhhabu anhu aljuu wadhama. Kuna wakati mtu anaamka amelala na njaa, anaamka ameshiba kwa ndoto ambayo ameona. Haya mambo yanajiri kwenye usingizi na ukiwa mbele yake hutoona. Bali Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah kaendelea anasema, na kuna wakati hata mtu amelala unamuona anaamka, ndoto imemwathiri zaidi, anafanya vitendo yeye kwenye ndoto, lakini sisi tunamuona kwa macho gisi anavyoamka anafanya vitu. Haya mambo yanashuhudiwa, tunayajua. Ibn Qayyim akamalizia akasema, ukiyafahamu haya kwa njia ya kiakili utafika unakuwa na yakini kwamba yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhabarisha kuhusu adhabu ya kaburi na neema za kaburi na mbano wa kaburi na upana wa kaburi na mfinyo wa kaburi na kuwa kaburi, kuna watu ambao ni shimo katika shimo za motoni na kuna watu ambao ni bustani katika bustani za peponi. Mutabiqun lilaqli, haya yote yanaambatana na akili iliyokuwa salama. Wa annahu haqqun la miryata fihi, ukitumia akili ambayo iko salama utaona kama adhabu ya kaburini ni haki, haina kipingamizi wala haina shaka. Wa anna man ashkala alayhi dhalika wa anna man ashkala alayhi dhalika, na mwenye atakuwa na tatizo katika adhabu ya kaburi, famin su'i fahmihi wa qillati ilmihi uti, hilo limekuja kutokana na fahamu yake mbovu na elimu yake chache. Hivyo ndio Ibn Qayyim anasema, niko namnukulu, kama qila, kama gisi mshairi alivyosema, wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqimi. Ni watu wangapi wanaaibisha kauli ambayo ni sahihi, lakini tatizo ni wao, fahamu haiko nzuri.
Jibu la pili, nani alikuambia kama yule ambaye kalala pale Masri Egypt ni Firaun? Nani alikuambia hayo? So unaona kama wewe ndio umeghafilika sasa kwenye aya za Allah tabaraka taala, na hilo ni tatizo, hurejelei aya malengo yake kwenye Qur'ani, kwa sababu wewe unaweza kufahamu kwa Kiarabu chako kidogo kinyume. Kama hili man khalfaka aya, umefahamu aje kwamba Allah atamweka Firauni mpaka leo? Bali wanakwambia wanaotafsiri ni kile kipindi ambapo Firaun amezama, watu walikuwa na shaka kwa oga kwamba hakufa, ndo wakamuomba Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam awape ushahidi kama amekufa. Kama jinsi hata leo anza kufa mtu ambaye anaogopewa sana, alifanya majanga mengi, watu walikuwa wanauoga huyu mpaka azikwe ndio tutaamini. Ndio Musa akamuomba, mwili wa Firauni ukaletwa, wakauona wale ambao walikuwa katika wana wa Israel na wale ambao walikuwa katika ardhi yake. Ndio maana akakwambia Imamu Al-Qurtubi rahimahullah katika hii aya, tutakuokoa Firauni ili uwe ni alama kwa wale ambao wako nyuma yako. Anasema ai libani Israil wa liman baqiya min qaumi Firaun mimman lam yudrikuhu al-gharq wa lam yantahi ilayhi hadha al-khabar. Hii aya ni kwa wana wa Israel na wale watu ambao walikuwa Masri ambao hawakuhilikishwa kwa bahari, wale ambao habari haikuwafikia. Ama huyu Firauni yuko katika wakati wetu, ni dili hilo ili watalii wateremke watoe mapesa. Firauni huyu ambaye mnamsema amegundulika lini? Hana miaka 300, hana zaidi ya miaka 300. Yani wakati ule wote kuanzia wakati wa Firauni na mitume waliokuja nyuma ya Musa, wakina Suleiman, wakina Daudi, wakina Ilyasa, wakina Zakaria, wakina Yahya, wakina Isa, kuteremka mpaka wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa maswahaba wote hakuonekanaga Firauni, aje kuonekana hapa miaka 300 au miaka 200 au chini ya hapo. Nani kakwambia? Ushahidi uko wapi kama huyo ni Firauni? Kwa hiyo hata akiwa ni Firauni, ukikaidika kusema ni Firauni, basi jua kwamba Allah naye ana uwezo wa kumwadhibu mtu na unamuona, lakini wewe uone ile adhabu, na uhakika wa mambo si Firauni hule.
Kuwa aje Firauni ambaye amejiita kama yeye ni Mungu, Mwenyezi Mungu asimwadhibu hizo adhabu za kaburini, kwa sababu kila mtu anajua penye Firauni yuko kwa siku ya leo. Alafu watu wenyewe wamekubali tu yeye amejiita Mungu, ndio Mwenyezi Mungu akae yuko anawaadhibu ndani ya kaburi, japokuwa ni uongo mtupu. Tu Firauni ndani ya sura Yunus aya ya 92 alimwambia Mwenyezi Mungu alimwambia falyauma nunajika bibadanika litakuna liman aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafilun. Kuanzia leo tutakuponyesha mwili wako ili uwe ni mfano kwa wagararizi wenyewe wanakuja baada yako. Tatizo ni kwamba watu wengi kuhusu ishara zetu wameghafilika. Kama shekhe jana mmemuona kuhusu aya za Mwenyezi Mungu ameghafilika, na hili sio yeye mwenyewe, na wenyewe wanamtumaga na wenyewe wako ni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza sisi wote, na hii wala msishangai kuona sisi ndio tunaitwa kama tumepotea, wala msishangai. Ni mfano wa Wakristo. Wakristo wanaonaga kama sisi ndio tumepotea, na sisi tunaona wenyewe ndio wamepotea. Mfano wa Mayahudi, tunaona wenyewe wanatuona sisi ndio tumepotea, na sisi tunaona wenyewe ndio wamepotea. Sunni anamuona kama Shia amepotea, Shia anamuona kama Sunni amepotea. Ndo prinsipi ya maisha, ndo kawaida ya maisha. Sasa haiwezekani watu wa Firauni wahukumiwe, alafu Firauni yeye mwenyewe mpaka sasa awe hajahukumiwa. Kisha shekhe, yani nilicheka sana jana, alikuja kutoa aya ni mtihani.
Umecheka nini? Umecheka nini? Si njoo kule kucheka kwenye uchumba, kisha mkija kuoana ngumi zinapigwa. Shekhe anakupa aya kisha unamcheka shekhe. Subhanallah. Yani manake Firauni mpaka sasa hajahukumiwa, hajaadhibiwa, ndo anakusudia, kwa sababu anadhani kwamba yule ambaye yuko Masri ni Firauni na macho yanamuona hawaona adhabu. Tayari mshaona kama ushahidi wake ndugu si cha Qur'ani wala cha nini, au kwenye Qur'ani hakuna adhabu ya kaburi. Ni kwa sababu yeye hajaona, kimfufua mtu haoni. Subhanallah. Kisha unasema kwamba shehe ameghafilika. Hii aya inamuhusu shehe kama ameghafilika. Wa inna kathiran minan nasi Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, wengi katika watu kwenye aya zetu wameghafilika. Ndio mashehe sasa. Na wale wenye kumtuma kina nani? Wenye walimtuma shehe huyo, shekhe ambao kunazungumza naye katika mashehe wakubwa wakubwa, nani alimtuma sasa? Washehe wa Saudia, eh? Na nani alotuma shehe wa Saudia? Maanake unakusudia ulamaa wote wa Kiislamu wote, ulamaa ambao wameandika tafsiri zinazokubalika, ndio unakusudia kama wameghafilika wote katika kujishughulisha kwenye vitabu. Subhanallah, Abdullah Hashim, hivi kweli manake wewe hauna alimu hata umoja unamwamini? Ya subhanallah, manake hata wewe hizo fikra zako za kiakili ukiziandika kwenye tafsiri, atakayekuja nyuma yuko na fikra kama za kwako aseme na huyu simkubali. Yani manake ukubali alimu hata umoja, kama jinsi itakavyokuja ushahidi kwenye sehemu nyingine, ukubali wana wa tafsiri wote, uliwaweka kwenye mrengo mmoja kwa piga mshale wote. Wallahu almusta'an. Washe ndio wanaghafilika, bali wewe ndio unaghafilika. Wallah, lau ungerudilia vitabu vya tafsiri ungeona kwamba muradi wa kumuokoa Firaun sio kumuokoa kwenye mwili bila ya adhabu. Kwa ushahidi mwili wake umeonyeshwa watu ambao walikuwa wakati wake, lakini amekufa, amekuwa amekufa. Ingekuwa kama kumuokoa sio kumwadhibu, angekufa, kwa sababu adhabu yenyewe pekee ni kifo chenyewe pekee ni adhabu, kifo chenyewe pekee ni adhabu. Kwa hiyo muradi wa aya ni wale watu wakati wa Firauni. Baada ya hapo Firauni alipoteaga hajulikani iko wapi. Lakini mimi sishangai mashehe ndio wanakuwa wanasema wameghafilika na Qur'an, na wao ndio wanaishi nayo, wao ndio wanaishi nayo. Akisha Waislamu wa kawaida ndio wanasema kama shekhe wameghafilika. Subhanallah. Tutakuja kuona huko mbele kwenye kuishi sasa na vitabu ndio tutamuona, tutamjua ndugu yetu ni nani katika wana wa elimu. Lakini nimalizie tuna kauli ya mshairi aliimbaga ukweli kabisa. Hii shairi nilikuwa sijaiona uhakika wake mpaka niliposikia idiba. Idha wasafa at-ta'iyu bil-bukhli mahirun, idha wasafa at-ta'iyu bil-bukhli mahir wa 'ayyara qusan bil-fahahati baqilu, idha wasafa at-ta'iya bil-bukhli madirun 'ayyara qusan bil-fahahati baqilu وقال السهى للشمس أنت ضئيلة، وقال الدجى للصبح لونك حائل، وطاولت الأرض السماء سفاهة، وفاخرت الشهب العشا والجنادل، فقل يا موت زر إن الحياة مريرة، ويا نفس جدي إن ظهرك هاذل. Wallahi mshairi wa Kiarabu amesema ukweli. Pindi utakapoona bakhili anajifakharisha mbele ya tajiri kwamba anamshinda kila kitu, pindi utakapoona bubu anajifakharisha mbele ya mzungumzaji mfasaha, nyota yenye giza inajifakharisha mbele ya jua kwamba mimi nakushinda mwanga, usiku unajifakharisha mbele ya mchana kwamba wewe mchana asubuhi mwanga wako umefifia, una giza. Pindi utakapoona ardhi inajipandisha mbele ya mbingu kama mimi nakushinda urefu, mimi niko juu yako. Pindi utakapoona kipara anajifakharisha mbele ya mwenye nywele kwamba yeye ni mzuri kuliko yeye, basi hicho kipindi sema, ewe mauti nitembelee, maisha yashakuwa ni machungu. Ewe nafsi, hakika juu ya ardhi hapafai. Hii ni audio sehemu ya kwanza. Nimependelea niitoe leo siku ya Eid, iwe kama ni kichinjwa cha Eid kwa yule mwenye hana kichinjwa. Allah niongoze mimi na ndugu yangu Abdul Hashim, na amlipe thawabu Sheikh wetu Sheikh Misigaro kwa uvumilivu wake na kwa kushambuliwa, lakini hakutumia hasira na hatumzoei hivyo. Jazakallahu khair Sheikh Misigaro, kwa kweli ni hatari. Lakini ndugu yetu tutaendelea tunaishi naye hivyo kielimu. Kwenye vitabu vingine tutafungua hoja za kiakili. Allah niongoze mimi na yeye. Tamma al-kalamu wa rabbuna mahmudu falahu al-fadlu wa lahu al-judu.